Lakini discussion iliyopo, na mimi sitajikita kwenye uchumi sana kwa sababu Kafulila ni mchumi, mimi ni political scientist. Kwa hiyo nitaangalia kwenye kwa nini siasa zinakuwa zinapokwenda. Pamoja na yote mafanikio kila sehemu, GDP imepanda, kipato cha kila mtu kimeongezeka, miradi inaonekana na kila kitu. Kwa hiyo shida ni kwamba Tanzania kuna tatizo na lita la politiki. Politiki sio kwa maana politiki ile maana Wakongomani. Kuna siasa katika masuala ambayo kusema kweli badala ya kufanya the right thing tunaingiza siasa au watu hawana taarifa za kutosha. Kwa hiyo nitatoa mifano michache. Nadhani nchi yetu ina shida ya kwa ujumla wetu kama taifa. Na nashukuru kuna jukwaa kama hili la wachambuzi, tutasaidiana kusema kweli, tutazungumza, lazima tuzungumze. Kuna shida kubwa tatu kama nchi. Ya kwanza, kuna shida ya tafiti. Watu wengi wanapenda kuzungumza, na Kafulila hapa nashukuru amezungumza swala la basi tuna discuss kwa mfano bandari labda kuna shida DP World au kitu gani, kuna jambo lolote ile. Lakini discussion unazungumza ndio discussion itakuwa kufanyika. Kwa mfano kuna issue ya utafiti tu. Mtu akisikia kitu mara nyingi Tanzania huwa tunachukua kama kilivyo. Mfano mdogo, jana usiku nilikuwa naangalia YouTube. Mlimuona Mheshimiwa Polepole jana alisema ukiwa Cuba huu mtungi wa gesi wa kilo 20 2000 tunapata Cuba. Shilingi 2000. Nimeingia Google pale muda ule tu. Kwanza taarifa ya kwanza ya Google, Cuba hakuna mtungi wa kilo 20. La kwanza. La pili, mtungi wa Cuba, mtungi wa kilo 10 unauzwa kati ya peso 10,000 mpaka 25,000. Sawa sawa na shilingi 100,000 ya Tanzania mpaka 300,000. Mtungi huo silinda ya gesi ya kilo 20 kwa hapa Tanzania ni 56,000 mpaka 60,000, tegemea na maeneo. Kwa hiyo actually bei ya mtungi ya Tanzania wa gesi ni rahisi kulinganisha na Cuba. Lakini politiki, mtu anajua Tanzania wengi Cuba tutafika. Huwa tunafika kutoka Kinondoni, tunasema tumesomea Cuba na nini, lakini Tanzania wengi Cuba hawajafika. Alikuwa Cuba anasema hapa Cuba ukiwa 2000 unapata mtungi wa kilo 20 ambao haupo kwanza kule. Politiki. Kuna jambo, sorry. Kuna jambo la pili ningesema la usahaulifu. Kwa yale shida tatu ambazo tunazo. Mtanzania leo anaweza akasema Kafulila mtu mbaya sana. Miaka miwili baadaye Kafulila mtu mzuri sana. Mwaka 2017 nchi yetu ilipata tatizo kubwa tu. Mwanasiasa mmoja alipigwa risasi Tundu Lissu. Ilikuwa jambo kubwa kwa nchi yetu, baya. Katika viongozi wa nchi hii kuna viongozi walikwenda mpaka Nairobi alipokuwa Tundu Lissu kumuona. Wengine wakaomba wasipigwe picha kwa sababu ukifanya vile ungeweza kuvuruga mambo. Makamu wa rais wakati ule alikwenda, Mheshimiwa Samia akamwona Tundu Lissu hospitali na akakubali picha ipigwe, na anajua alikuwa na riski ilikuwa kiasi gani wakati ule yake kwenye kwa uhusiano wake na mamlaka na kila kitu. Kuna viongozi walikuwa kwenye CCM, kuna viongozi kwenye hawakusema hata pole, hawakuzungumza chochote. Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani amekwenda kuzungumza na Tundu Lissu Brussels, Belgiji. Lissu alikuwa ni kama vile hawezi kurudi Tanzania au alikuwa na shida zake, akakutana naye, wamezungumza, mwafaka umefanyika.
Dakika 1.5.
Nashukuru, 1.5. Sasa hivi tunasema unasikia kwamba rais aliyopo ni mbaya au hampendi Tundu Lissu kuliko ambao 2017, na wote tumeshasahau nani alikuwa wapi, nani alikuwa wapi 2017 2020. La mwisho, kuna swala la kutojua tunachotaka. Mimi nafikiri kuna shida wa Tanzania kujua wanataka nini, kwa sababu kuna watu walikuwa Mkapa walibishana naye, akaja Jakaya wakubaliana naye, akaja Magufuli wakubaliana naye, amekuja Samia hajakubaliana naye. Sasa kumuuliza unataka kitu gani? Ya mwisho naomba nimalizie madogo tu. Mimi mwandishi wa habari ndio, lakini mimi nimesoma kuhusu swala zima la maridhiano. So naamini swala zima la uchumi, nchi ambayo watu wameridhiana, swala zuri. Maridhiano, mtu anasema labda maridhiano yame. Jana usiku nilikuwa na group moja na Nicola WhatsApp, mtu mmoja mkubwa tu akasema maridhiano ya Tanzania yalimalizika kutokana na abduction zimeanza. Ni kweli abduction zimeanza na ni tatizo kubwa. Lakini vipi kuhusu abdication of responsibilities? Abdication.
Kwa sababu ili nchi iwe na maridhiano ya kisiasa, ili nchi watu waelewane, lazima wanasema it takes two to tango, lazima watu mcheze wote wawili. Je, kwenye hali tulifikia sasa hivi, hapa tuliko sasa hivi, vyombo vya habari tulipata rais au civil society, tulipata rais ambaye kwanza akaenda kwenye mkutano wa chama cha upinzani, kwa wakati ule ilikuwa tukio sio la kawaida. Tukatoka pale akaruhusu mikutano ikaenda, alafu tukaanza kuona kuna mazungumzo kati ya vyama na wasomi wengine kuzungumza kuhusu njia ya kwenda mbele. Tukaona nchi inaanza kwenda vizuri. Halafu politiki zikaingia. Nikasikia siku moja mtu mmoja wa chama cha upinzani kaenda Geita, kafika Chato, akasema kusema la ukweli, Magufuli alikuwa na afadhali kuliko Samia. Sio? Alikuwa na nafuu, yani Samia ni wahovyo kabisa. Lakini sasa bwana, unajua ni siasa. Tuko kule eneo lile, hauwezi kusema vibaya mambo ya kule. Sasa unajua vyombo vya habari vya Tanzania ni namna gani vyombo vya habari vilihakikisha kwamba nchi inakwenda kwenye maridhiano ya kisiasa, kwa sababu haiwezi kuwa upande mmoja. Huyu mmoja anacheza mpira, upande mwingine ulikuwa unacheza mpira kiasi gani? Kwa hiyo naangalia kwa mfano, mimi ukiniuliza kama mtu wa maridhiano, kuna mwanasiasa kama Freeman Mbowe, kuna mwanasiasa kama Zitto Kabwe, labda unaweza kusema walionyesha effort za kujaribu kuembrace haya maridhiano. So maridhiano lazima wote mcheze kwa pamoja. Lakini baadaye ikatokea forces kwenye vyama vyao vya siasa ambayo makundi ambayo hayataki maridhiano ndio ambayo yakapata nguvu. Na sishangae kwa sababu dunia nzima sasa hivi viongozi ambao tunaita populist ndio ambao wana market kwa sasa hivi. Dunia nzima, awe Trump, awe Modi, awe Viktor Orban, wote wako namna hiyo. Lakini hakuna civil society au wapi ambao wakasema jamani, kwa wakati huu tu focus kwenye maridhiano yetu, tupate kwanza turudi tunapotaka. Alafu na kwenye hili la maridhiano, nadhani Majid kuna siku nitaomba tufanye kuhusu maridhiano, kwa sababu kwenye miaka 70 iliyopita Mbunda atakuwa anajua dunia nzima kwa miaka 70 angalau nchi zote ambazo rais alijaribu kurudi kwenye demokrasia baada ya utawala wa kiongozi ambaye alikuwa ni populist, wanashindwa kwa miaka 70 angalau, kwa sababu kuna ugumu, kwa sababu ile aliyotoka, na mfano natoa mfano kama Brazil, Bolsonaro akaingia madarakani, kachukua wanajeshi 400 kawaingiza serikalini, kabadilisha Attorney General, kabadilisha IGP, kabadilisha usalama wa taifa. Wewe rais ukiingia peke yako kuna kani zinavuta. Sasa hawa players wengine ambao wako nje waliingia vipi kujaribu kusema jamani letu ni maridhiano, kama Wakenya walivyoandika editorial kwamba hatutaki tena vita magazeti. Kwa lazima jamani, it takes two to tango. Nashukuru sana.